Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni asubuhi ingine njema ambayo tuko na nafasi ya kuweza kuendelea na Bible study yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na furaha tena mara tena kuweza kutumika ama kuweza kuwa ambaye nawaletea Bible study na natumai itakuwa ya baraka. Sijui kama tunaendelea kubarikiwa na kitabu cha Mathayo. Ya mimi vile vile kinanibariki na natumai pia leo tutaendelea na hiyo hiyo hali ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tumegeukia jirani tukamwambia karibu katika nyumba ya Bwana. Yes, it is beautiful to be in the house of the Lord. Siku ya leo pia tunaenda kuendelea na Bible study yetu. We have been reading the book of Matthew. Saizi tuko pale chapter 5. Reverend alianza pale chapter 5 from verse 1 akamaliza pale 16. Leo tunaenda kuanza 17. Bwana Yesu asifiwe. In every kingdom kuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Kenya tuko na sheria ambayo inatuchunga ama tuseme inatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoangalia when I just giving it context, saa hii kwenye tumefika katika kitabu cha Matthew, nakumbuka pale chapter 4 tulifika mahali ambapo tukasema nao Yesu anaanza huduma yake publicly. Bwana Yesu asifiwe. That Jesus now is beginning his public ministry. So after amekuwa, so inafika mahali anaanza public ministry, and immediately Jesus anaanza huduma yake, anaanza it is good to note that immediately anaanza, his key message is repent, for the kingdom of heaven is at hand. Bwana Yesu asifiwe. And he was speaking to a Jewish people, a Jewish audience. Bwana Yesu asifiwe. So hapa ndio tuko sahi, na from chapter 5 all the way to chapter 7 ndio tunaona kitu ambayo hata pia nimetitle our Bible study siku ya leo, Righteousness in the Kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mingi tutaenda kuangalia kama Bible study kama tatu, nne zinazokuja, itakuwa ni Yesu anajaribu kutuonyesha vile tunafaa kuishi sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapo awali Wayahudi walikuwa na the sheria za Musa, tunaziita Mosaic laws. Lakini sasa Yesu anakuja si kutupilia mbali sheria, lakini ni kama kuiweka muhuri. Tunasema na kizungu fulfillment of the law. Bwana Yesu asifiwe. So hajakuja kuabolish the law, amekuja kuifulfill. Na sasa ndio sasa kwa zile sheria kuna vile the Pharisees and the Sadducees, wale wakubwa wa, tunasema kama wakubwa wa kanisa, there's a way walikuwa wana behave, walikuwa wameshikilia sana sheria na wanasahau ya kwamba si kufanya tu sheria pia bali ni kukua na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Now Jesus begins his public ministry proclaiming the kingdom, akiwaambia repent, the kingdom of God is at hand.
My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks.
Venye tunasema vitu mingi atakuwa anafanya in these chapters from chapter 5 all the way to chapter 7, atakuwa na describe what life looks like in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Venye tunafaa tuishi, kanuni zetu. Bwana Yesu asifiwe. Vile nafaa tu behave. Leo tutaenda kuangalia vitu kama tatu ama nne ambazo Yesu aliashiria. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuangalia John chapter 5 from verse 17 all the way to 32. Sorry? Oh, sorry. Nasema Matthew, poleni, poleni, poleni. Bado ni kama bado akili iko kwa John. Samahani, samahani. Tuko Matthew from verse 17 all the way to 32. Tasoma. Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have come, sorry, do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill.
Ile kitu ambayo nilikuwa nawaambia, hajakuja kutupilia mbali sheria, bali amekuja kuiweka muhuri ama kuitimiza. For truly I tell you, until the heavens and earth pass away, not one letter, not one stroke of a letter will pass from the law until all is accomplished. Therefore, whoever breaks one of the least of these commandments and teaches others to do the same will be called least in the kingdom of heaven. But whoever does them and teaches others will be called great in the kingdom. For I tell you, unless your righteousness exceeds that of scribes and Pharisees, you will never enter the kingdom of heaven. There is where he talks about the law and the prophets. Sasa 21 anaanza kuangalia kitu ambayo sisi tumesema tutakuwa tunaangalia vile ambavyo how life looks like in the kingdom. Jesus now starts looking at the first thing ambaye anasema concerning anger. You have heard that it was said to those of ancient times, you shall not murder, and whoever murders shall be liable to judgment. But I say to you that if you are angry with a brother or a sister, you will be liable to judgment. And if you insult a brother or a sister, you will be liable to the council. And if you say you fool, you will be liable to hell of fire. So when you are offering your gift at the altar, if you remember that your brother or sister has something against you, you should leave your gift there before the altar and go first and reconcile to your brother or sister, and then come back to offer your gift. Come to terms quickly with your accuser while you are on the way to court with him, or your accuser may hand you over to the judge, and the judge to the guard, and you will be thrown in prison. Truly I tell you, you will never get out until you have paid the last penny. Kitu ama jambo lingine ambayo anaangalia inaanza pale 27 concerning adultery. Nasema you have heard that it was said, you shall not commit adultery, but I say to you that everyone who looks to a woman with lust has already committed adultery with her in his heart. If your right eye causes you to sin, tear it out and throw it away. It is better for you to lose one of your members than for your whole body to be thrown into hell. And if your right hand causes you to sin, cut it off and throw it away. For it is better for you to lose one of your members than your whole body to go into hell. The next thing he looks at is concerning divorces. It is also said, whoever divorces his wife, let him give her a certificate of divorce. But I say to you that one who divorces his wife, except on the grounds of unchastity, causes her to commit adultery, and whoever marries a divorced woman commits adultery. Bwana Yesu asifiwe. So kwa leo hizo ndio vitu tutaweza kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambayo tukisoma na hata nilikuwa naona kwa sana is that people become very concerned about external obedience while neglecting inner conditions of the heart. Bwana Yesu asifiwe. And this was the state. Tunasema ya kwamba Jesus was preaching to a Jewish audience. Hiyo wakati ya Wayahudi, the Pharisees and the Sadducees ndio walikuwa wakubwa wa kanisa, na hao walikuwa wameinua sana sheria, lakini tabia hawatilii maanani sana. Bwana Yesu asifiwe. So sheria wameinua, lakini mambo mengine wanaendeleza kufanya. So Jesus is trying to come and tell us that it doesn't matter venye mmeinua sheria, what matters is the state of your heart. Bwana Yesu asifiwe. I'll be going ahead of myself kidogo, lakini pale chini tukimaliza tutakuwa tunaangalia sheria inasema nini na Yesu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Bible tells us in Hebrews, looking unto Jesus the author and finisher of our faith. Bwana Yesu asifiwe. Because Moses was a man like us. Though inspired by God to write the commandment, he was a man like us. Bwana Yesu asifiwe. So the true ile Ukristo kamili inafaa tutoe kwa Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So nikitaka kujua nitaishi aje kama Mkristo, naitoa kwa maisha ya Kristo. The best way to live as a Christian is to live life like how Jesus lived. Bwana Yesu asifiwe. So tukitaka kujua the life of salvation ama tutaishi aje kama Ukristo ni na I think that is what we are trying to do each and every time. Kila mtu every day tunajaribu kukua kama Yesu vile alikuwa. Ama nyinyi mnafanyaje?
Every day is a constant trying of us trying to look more and more like Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine nilikuwa naangalia nikijikumbusha tu, sitataka muende hapo lakini wacha mimi niende hapo. Unajua tunaweza kuwa tunaongelea sheria sana, sheria sana, tunashangaa hii sheria mbona ilikuja. I remember, I think also it is me who did the Bible study in Galatians. Kama unaweza andika tu, ni from Galatians chapter 3 verse 19. Pale tunataka tu kuenda kuangalia why the law, mbona sheria ilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Juu at that time walikuwa wanatumia sheria. Bwana Yesu asifiwe. So in Galatians 3 and verse 19 it says, why then the law? This is Paul. He says it was added because of transgressions until the offsprings will come to the promise had been made. Bwana Yesu asifiwe. The promise being Christ. So sheria ililetwa kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaandika the law was to reveal God's standard, expose sin and point people towards Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unajua wakati wa Musa Yesu yako amekuja. So na lazima kuwe na sheria, venye nimeanza na kusema pia Kenya tuko na sheria ambayo inatuchunga, si ndio? We have the Kenyan constitution. So at that time before Jesus came, pia walikuwa na constitution yao ambayo ilikuwa ni sheria za Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sana sana tukifikiria ama tukiongea tunasemanga sheria. Hata utasikia hapa tukisema sana why the law. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Yesu akikuja inabidi sheria aseme sijakuja kuitupilia mbali ile sheria, bali nimekuja kuifulfill. Bwana Yesu asifiwe. So ya kwanza tu ni the law was there to reveal God's standard, expose sin and point people towards Christ. Tumesikia for transgression until the promise was made manifest. Si ndio? The promise being Christ. Now number 2, iko pale verse 24 ambayo inasema therefore the law was a disciplinarian until Christ came. Bwana Yesu asifiwe. So sheria ilikuwa ni kama disciplinarian ama itakuwa ni kama mwalimu ama ni kitu ambayo inatuweka in check. Bwana Yesu asifiwe. The law was a disciplinarian. Ilikuwa inawasaidia kujua tutadeal aje na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye saizi tukienda koti, tukipelekana koti utasomewa constitution inasema aje, na hiyo ndio hata judge wanasoma the constitution venye inasema. So even in that time they were using the law of Moses as a disciplinarian. Bwana Yesu asifiwe. But interestingly, sijui kama mnasikia tukisoma every reason why the law was there, inasema until Christ came, mpaka Yesu atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. So hata sisi vile Yesu amekuja hatufai kutumia sheria. Inafaa sasa sisi sheria yetu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuangalia Yesu amefunza nini. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kubwa ya Bible study from chapter 5 to chapter 7 is to listen and understand how Jesus wanted us to live na tuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusifuate zile sheria ambazo zimewekwa hata with our own denomination, but we should look at what did Christ teach about this. How does Christ want me to live according to this? Bwana Yesu asifiwe. That is the main aim of this part. And this is why Jesus was trying to introduce. Unajua saa hii ndio Yesu ameanza his public ministry. Ameanza sasa kuhubiri. Na kitu ya kwanza ameanza kuhubiri ni proclaiming the kingdom and teaching people how this kingdom should be. Bwana Yesu asifiwe. Na ameanza hivi. Then the last thing, why the law is that the law could reveal sin but could not save from sin. Bwana Yesu asifiwe. So ile sheria ambayo Musa alileta ilikuwa tu inaweza onyesha dhambi, lakini haiwezi okoa kutoka kwa dhambi. Hiyo tunaweza soma pale Galatians 2:15. 2:15 inasema, we ourselves are Jews by birth, not Gentile sinners. Gentiles walikuwa wale walimwengu ambao walikuwa wanadhaniwa ama kuonekana kama watenda dhambi. Yet we know that a person is not justified not by works. A person is justified not by works of the law, but through faith in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu Kristo peke yake ndio ako na uwezo. Bible says that it is in his name and no other name was given by whom man shall be saved. Bwana Yesu asifiwe.
So sheria ilikuwa na nguvu ya kukuonyesha dhambi, lakini haina nguvu ya kuokoa kutoka kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So saizi I think tukisema hivyo ndio inaeleweka kabisa kwenye Yesu anasema sijakuja kuondoa sheria, nimekuja kuifulfill. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sheria yenu ilikuwa very basic. Pale juu nilikuwa na introduction nimeandika Jesus was looking at the law as something which is rudimentary, like something so basic. So he was coming to ni kama to kuiongeza nguvu na kui make it more complete. The law was ilikuwa na gaps, so he was coming to bring now fulfillment and completeness. Bwana Yesu asifiwe. So that was the reason why hiyo time kulikuwa na sheria. So saizi tukianza kusema mbona Yesu alikuja kufulfill sheria, si tunaelewa kidogo mbona kwanza sheria ilikuwa mahali pale, si ndio? Haya, sasa tunaweza rudi kwa Matthew. Now tumeona from verse 17 where he says, "Do not think that I have come to abolish the law or the prophets, but I have come to accomplish it." Bwana Yesu asifiwe. Jesus fulfills the law and calls people for a greater righteousness. Vile tu tumesema, he says, unless your righteousness exceeds the righteousness of the scribes and the Pharisees, you will not enter the kingdom of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuletea, anatuambia ya kwamba it is not so much how you are obedient to the law. It is so much about the condition of your heart, about the condition of your heart. Bwana Yesu asifiwe. And I think after I read the book of Matthew the first time, ndio nikaona how this Christian life was fashioned to be kama a religion, ama a religion of heart. Bwana Yesu asifiwe. If we sort out our heart na tushughulikie mambo yetu, tushughulikie roho yetu, tunaweza kuwa tumesolve 90% of how, ama tunaweza kuwa tumekuwa 90% of how Jesus wants us to live. Bwana Yesu asifiwe. Bible says in Proverbs that guard your heart because everything that you do stems from it. Bwana Yesu asifiwe. So mambo yote ambayo tunafanya inaanzia kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. So if we try and sort out our heart, that everything we do, even if it is in accordance to obedience to the law, but our obedience streams from the heart, tutakuwa tumeishi vile Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. So the first thing that he tries to say is that your righteousness should exceed that of Pharisees and Sadducees. Bwana Yesu asifiwe. To do what the law says and to be obedient to it. Bwana Yesu asifiwe. And in this case now we know our law is Christ. Now to do what, sasa for us, si tutasema Yesu anajaribu kutuonyesha ya kwamba how to live ama the true righteousness, vile tunasema our topic, the righteousness in the kingdom. So true righteousness is to be obedient ama to have a heart like Jesus. Bwana Yesu asifiwe. In matters righteousness, for us to see the kingdom of heaven, because inasema unless it exceeds, unless tushinde hiyo ya Mapharisees na Mapharisees, hatutaona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tuuone, inafaa tukue na that heart, like that heart of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Aya, the second thing ambayo pale concerning anger, sheria ilikuwa inasema in ancient times we know about the commandment. It says you shall not murder, and whoever murders shall be liable to judgment. But I say unto you that if you are angry with a brother or sister, you are liable to judgment. Jesus addresses the heart behind violence and calls for reconciliation. Bwana Yesu asifiwe. Sheria imeanzia kwa kuua mtu, lakini Yesu anarudi nyuma anasema before hata tuue mtu, hii kitu inaanzia kwa heart. Tumesema guard your heart among all else. So tukianza kukasirikiana na ndugu yangu, tuanzie hapo. Let's start at reconciliation. Tusifike tungoje tuuane ndio tupelekane kwa koti. Bwana Yesu asifiwe. He calls for reconciliation more than judgment. Bwana Yesu asifiwe. So chochote tunachofanya hapa kanisani na marafiki zetu, majirani zetu, hatufai kuwa wale wa kukimbia. Najua kuna wale wa kukimbia, tuende kwa askari, tupelekane kwa askari. The first, as in, I think there is a quote in English that says, if diplomacy fails, now try violence, si ndio? But I think we should change that as a church, tuseme tuweke hapo story ya reconciliation. Sijui tutasema aje, but we should really start with reconciliation. Violence haifai kuwa kwetu, si ndio?
So how Christ is looking at it is that we should not get to that end point of the people, we are people murdering. He doesn't even expect us tufike mahali pale ambapo tunaanza kuuana. Kuuana, I was looking at kuuana kama an end product. Kama ifai ifike mahali tunapigana, inafaa tufike mahali nikisikia tu tumekasirikiana, if I'm angry with the brother or sister, let me go and seek reconciliation before matters escalate. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu tu kutuonyesha before mambo iende sana, tujaribu to reconcile. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi hiyo, and largely it speaks about love, how we should just tusiende mbali na upendo. Bwana Yesu asifiwe. So if I love my brother, nikimkasirika, tukisikia tumekwazana, tuimalize haraka before it escalates. Bwana Yesu asifiwe. Si mnasikia mpaka pale chini anasema hata kama tu uko na sadaka na unaenda kuiachilia kwa madhabahu na unakumbuka uko na kitu, heri uache sadaka kwa madhabahu, kimbie umalize yale na ndugu yako ndio urudi. Bwana Yesu asifiwe. So even in the mind of Jesus and the mind of God, he regards reconciliation with your brother ama the relationship with your brother more than the gift you want to give. Bwana Yesu asifiwe. The sacrifice of thanksgiving that you want to put on the altar. Mungu anaangalia ni kama ushirika wako na ndugu yako more than hata sadaka ambayo unaleta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwanza kama tunakumbuka hapo kwa sadaka. Sijui kama tumeona hapo kwa sadaka. So before leo tutoe sadaka, tunafaa tuone sadaka kadhaa watu wameweka hapa, wamepiga simu ama wamefanya aje, wamejua umesameheana na ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Because this is the pattern of scripture. It tells us that if you remember, Bwana Yesu asifiwe, that we should do things before they escalate. Now, the third thing ambayo ni lust and adultery. Jesus addresses sexual purity at the level of the heart. Bwana Yesu asifiwe. The law was regulating. The law was regulating. It says, you have heard that it was said, you shall not commit adultery. But Jesus hataki ifike hapo. He comes back and says, it stems from the heart. Bwana Yesu asifiwe. So if there is one prayer we're going to make today, itakuwa the prayer of David in Psalm 51. David anasema, create in me a clean heart. Bwana Yesu asifiwe. Niumbie moyo safi. Moyo ambayo haitakuwa na hizi vitu. Si mnaona hasira inatoka kwa moyo. Sasa kama unakuwa na hasira, unajua moyo yako imejaa hasira. Bwana Yesu asifiwe. And it's strange how love comes from the heart and anger comes from the heart. Sasa sijui zinakaa kona gani, hii ingine inakaa because si mtu ako na roho moja. And anger and love comes in the same place and they are opposite emotions. Ama sema si opposite emotions. So hapo ilikuwa inanishangaza kidogo, lakini tuendelee. So Jesus does not want it to escalate to that point where inafika to someone committing adultery. He says that if you are, he says I write here that Jesus addresses sexual purity at the level of the heart. Anaangalia ile kuwa na lust, hataki tufike hapo. Anasema to an extent he says if your right eye makes you to sin, cut it away. Bwana Yesu asifiwe. If your right hand makes you to sin, cut it away. Cut it away. Because it is better for one thing to go instead of one thing to make the whole body to perish. Bwana Yesu asifiwe. The next thing he goes to is marriage, which is the last thing we are looking at. Marriage and divorce. Hapa inasema whoever divorces his wife must give him a divorce certificate. But you see, the law, sheria ya Musa ilikuwa inakubali divorce. Lakini Yesu anakaa ni kama ana resist. Bwana Yesu asifiwe. Because Jesus knows the essence of a covenant. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sheria ilikuwa inaichukulia tu kama wewe ukitaka mpatie. Lakini Jesus, he tries and regulates it. Hapa naandika, I say Jesus restores the seriousness and the sacredness of a marriage covenant. Bwana Yesu asifiwe. He restores the seriousness and the marriage covenant. Ni kama anaweka uzito kwa watu, kukumbuka ile ya uzito ya ile covenant ni nini na Kiswahili? Maagano ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anajaribu kurudisha ile uzito ambaye sheria ilikuwa inakaa ni kama inaondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Na those are the four things we were to look at. And quickly nimefika pale penye nilikuwa nawaambia things that we are supposed to look at. The law says do not murder. Sheria inasema do not murder, si ndio? But Jesus says deal with anger and hatred in your heart. Bwana Yesu asifiwe. So before tufike kwa kuuana, Yesu anatuambia we deal with all these things in our heart. Bwana Yesu asifiwe. Before tufike kupigana na ndugu yangu, tufike kwa tuanze kudeal na hasira ambayo iko mioyoni mwetu. Aya, sheria inasema do not commit adultery. Jesus said deal with lust in our heart. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuombea lust ambayo iko kwa mioyo yetu before tuanze hata kujichunga commit adultery. The way to not commit adultery is to pray for the lust in our hearts. Bwana Yesu asifiwe. The way to not murder is to deal with anger in our heart. Bwana Yesu asifiwe. Aya, the law regulates divorce. Penye inasema if whoever wants divorce, give your wife a certificate, but Jesus honors the covenant of marriage. Ndio maana yeye inakaa ni kama ana resist. Anaona, ndio maana anakuja kuweka ile uzito, the seriousness and sacredness of the marriage covenant. Bwana Yesu asifiwe. He's taking it deeper. And now kimaliza, I write here the conclusion: God is not merely interested in what your hands do, he is concerned with what your heart produces. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendezwi sana na vitu mikono yako inafanya. He is concerned more with what your heart produces. Kwa maana kitu mioyo yako ina produce ndio mikono yako inafanya. Bwana Yesu asifiwe. So if God tries and solves everything that if God tries and solves your heart na akupee moyo safi, by default kila kitu ambacho utafanya kitakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo ikuwe ombi letu asubuhi ya leo ya kwamba Bwana atatupa moyo msafi. The cry of David says, create in me a clean heart, O God. Bwana Yesu asifiwe. To create in me a clean heart. To create in me a clean heart. Juu haya mambo yote tumeona, except for marriage, hizi mambo zote tumeona, they stem from the heart. Si ndio? And these are just a few. Tutaendelea kuona about reconciliation, about love, concerning prayer. Na tutaendelea kuona mambo mengi, lakini for these ones that we have learned, we say that Jesus is now trying to teach us how life looks like in the kingdom. Na anajaribu kutuambia life in this kingdom is governed by the heart, ama the issues of the heart. Now the stature of our heart is what will determine on how we shall live as worthy Christians. Bwana Yesu asifiwe. That true righteousness actually stems from the heart. Utakatifu wa kweli unatokana na mioyo yetu. Sasa kama hauna moyo safi, na tunajua utakatifu wako unakaaje. Bwana Yesu asifiwe. So ukitaka kujua utakatifu wako kwa namna gani, tunakuangalia, tunakuuliza tu moyo yako inakaaje. How to measure your righteousness is to measure the cleanness of your heart. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama mioyo yetu imechafuka labda hata hii wiki, lakini leo sasa uzuri sasa tumekumbushwa na tunajua ya kwamba it is now time that the Lord may cleanse our hearts. Bwana Yesu asifiwe. You know, saa zingine tunaweza soma Biblia ushangae mbona David was asking for a clean heart. Tukisoma huko Psalm 51 tunashangaa, why is David asking for a clean heart? Create in me a clean heart. Now we see that David understood this thing. Bwana Yesu asifiwe. And you know, David had spent time with God to an extent. David, Yesu, by the time David anasema niumbie moyo safi, Yesu hata hajakuja, yeye bado ako kwa time ya kutumia sheria za Musa. Lakini David amekaa mpaka amejua vitu zote zinatokana na moyo. So niumbie moyo safi na nitaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ambao tumeona venye Yesu amekuja, hatutumii sheria. Tunaona maisha ya Yesu na pia sasa tunasoma kutokana na mafunzo yake na maisha yake. Sisi sasa tunafaa tukue juu ya kina David. Bwana Yesu asifiwe. So tutasimama na miguu yetu na tutaweza na kuombea Bwana atuumbie mioyo safi. Create in us clean heart, O God. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana tumwambie atuumbie mioyo safi. Father, we give you thanks and we give you glory. We worship you and we bless your holy name, O God. Father, we thank you for this morning you have taught us, O God, that true righteousness stems from the stature of our hearts. Thank you for reminding us, O God, that true righteousness stems from the stature of our hearts, O God.
We give you glory. We worship you and we bless your holy name. Receive our praise and receive our thanksgiving this morning. Oh, Father, we thank you. It says in your word that you sent forth your word and your word healed them and rescued them from the pits of their grave. We say thank you for you have sent forth your word this morning and you have reminded us, oh God, you've rescued us, King of all the glory. From this day onwards, we shall approach righteousness differently. We shall treat our brothers and sisters differently, O God. We shall pray for our hearts, O God. We shall pray for our hearts, O King of all the glory. How to not commit murder, how to not commit adultery, is to pray for my heart, is to pray for my heart, King of all the glory. And this morning, we join into the meditations of David and ask of you that create in us clean hearts, O God. Create in us clean hearts, King of all the glory. We worship you and we bless your holy name. King of all the glory, receive our praise and receive our worship this morning. As a church, we come to you, O God, with understanding that righteousness, O God, stems, O God, righteousness in this kingdom is governed by the state of our hearts. King of all the glory, as a church, we ask, we come in repentance, for our hearts have been found wanting. Our hearts have been found wanting. This morning, we ask as a church that cleanse our hearts, O God. Give us clean hearts. Create in us clean hearts, O King of all the glory. For we wish to live a life like Jesus. We wish to live a life of righteousness. We give you glory and we worship you. For it is in the name of Jesus Christ we do pray and believe. Amen.
Let us go before the Lord this morning and tell him we need more of him this morning. Lord, we worship you this morning. We need more of you, O God. Minister to us this morning, O God.